Sawa, mi nataka wewe kama director, kama mdau wa sanaa, kama shabiki, nataka tu mshauri kidogo Kicheche. Wewe najua unakuwa unajua sasa hivi Kicheche anaweza kawa wapi, au unaweza kawa tu nahisi, lakini unajua labda kuna mambo fulani anapitia, ningekuwa mimi ningemshauri hivi na hivi. Kuna mashabiki wanasema bwana Kicheche amezila kufanya kazi. Vyovyote vile wewe mshauri tu vyovyote unavyoweza.
Kicheche si mtu ambaye, yani Kicheche si mshikaji wangu, lakini nilishai kupata bahati kupiga naye story baada ya kwenda kwa mshikaji wangu Tili. Kwa nikamkuta pale na kuna kitu ambacho nilichomwambia. Kicheche ni star. Sawa, Kicheche ni star na jina lake bado lipo. Kitu ambacho anachotakiwa sasa hivi Kicheche, yani asimame sasa. Kwanza akubaliane na hali. Akishakubaliana na hali, nimeanguka na anahitaji kufanyaje? Kuinuka. Anafanya vizuri. Kwa hiyo anachotakiwa yeye ainuke na afanye kazi. Na naamini akifanya kazi Kicheche anarudi kwenye mstari, kwa sababu Kicheche ameanguka kwenye account, lakini hakuanguka kwenye upande wa mashabiki. Kwa hiyo Kicheche akiweka kazi inaenda.
Unafikiri labda nini kinachomshindisha yeye kwanza, kwa sababu hatuwezi tukasema anashindwa kuhusu kufanya kazi. Unafikiri labda ni nini hasa kinamfanya mtu akubali bora tu nitulie zangu tu nisifanye haya mambo? Kwa sababu uwezo anao, akitaka kufanya anafanya, akitaka hata awafuate watu, bwana wekeni hela mimi tufanye kazi, watu wanaweka. Yaani vyovyote, hata akitaka kurudi kwa basi anaweza akarudi. Nafikiri labda shida nini anayoamua mtu bora nikae pembeni.
Kicheche kwa situation anayopitia sasa hivi, kwa hali ya kawaida mtu anachukulia rahisi rahisi sana. Unajua hakuna kitu kibaya kama ufike sehemu fulani alafu udondoke ghafla. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachomuumiza kwa sasa hivi. Na hili akae vizuri, lazima apate muda wa kufikiria kitu gani kilinifanya mimi nikaanguka. Kwa sasa akishapata muda wa kufikiria kitu fulani ndio kilinifanya mimi niwe hapa, atarudi.
Ni hajaanguka kisanaa, sio kwamba labda mashabiki wamemchoka wamefanya, ni account tu kwamba imetolewa, anaweza karudi. Na kama angekuwa amerudi tangu kipindi kile, inawezekana sasa hivi ingekuwa tena bado juu vile vile.
She, sisi joto ndo tunalijua. Yaani wa nje huko ndo mnaona hivi. Ila sisi wa ndani kwenye hizi tasnia joto tunalijua.
Kwamba mtu yote akisema aanze upya, kuanza upya kuna ugumu sana.
Yaani hapo anafikiria tayari kuna baadhi ya mashabiki nishapoteza. Kwa sababu shabiki anatamani kukuona kila siku unafanya kitu kizuri. Hata sisi kwenye channel yetu kuna commenting. Ukichelewa kupost ndani ya siku mbili au siku tatu nasikia mbona mnatucheleweshea kazi? Yaani si unanielewa? Kwa hiyo joto analopitia yeye ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini, na niliona juzi ameposti anahitaji wasanii, umeona? Kwanza nimempongeza, anahitaji wasanii wa kufanya nao nini? Kazi. Kwa hiyo naamini na mimi namuombea dua. Sina ubaya naye. Najua ni mtu ambaye amenikuta kwenye sanaa, lakini ni mtu ambaye amepush kitu kwenye sanaa. Kwa hiyo atafanya vizuri na atarudi tu.
Tupo hapa bwana na director wa Tears of Love. Jamaa yetu hapa atajitambulisha vile vile, anaweza akatuambia movie zingine alizo direct, na tutajua kidogo, tupate hata elimu kidogo ya directing. Unajua bwana, channel yetu sisi tunataka, kuna vitu muda mwingine tunataka tu kwa ajili ya elimu. Mambo vipi?
Fresh sana ndugu yangu.
Uhakika.
Hakika.
Majina kidogo jitambulishe.
Mimi jina walonipatia wazazi wangu naitwa Christian Peter Malanda. Ila jina la kazi naitwa The King Misigaro.
The King Misigaro.
Yes.
Tunaona hii ina role sasa hivi Tears of Love kwa Eliza Mideko channel ile, ni kwamba wewe ndio unaye direct. Tunajua mwisho hapa. Sasa labda unaweza ukatuambia wewe ufafanuzi zaidi kuhusiana na kazi zingine ulizowahi kufanya, safari yako ya kazi mpaka sasa hivi tunakuona wewe kwamba ni director.
Mimi of course nimefanya kazi nyingi sana. Kwa Tears of Love ni mwandishi, pia ni director. Sawa, lakini pia kuna kazi zangu nyingi sana zimefanya vizuri.
Labda safari yako mpaka unakuja kufikia sasa hivi hivi tunavyokutana na wewe, manake umetoka na safari yako kuhusiana na sanaa, labda umejifunza, umesoma hivyo kidogo.
Yeah, mimi sanaa sijakurupuka. Kwanza 2010 ndo nimeingia kwenye sanaa rasmi. 2010 nimeingia kwenye sanaa rasmi. Nimepita kwenye makundi, pia nimeenda darasani Bagamoyo, chuoni. Kwa naijua vizuri sana sanaa.
Darasani ulisomea nini?
Kule nimeenda kusomea udirector na uandishi pia.
Yes, script writer and the director.
Ili script iwe nzuri inahitaji nini hasa kikubwa, kwamba hii script bwana imefanywa vizuri sana, japokuwa watazamaji wengi wao wanafurahi tu pale mtu aliyecheza kishacheza vizuri, ai bwana huyu bonge la msanii huyu kacheza vizuri. Mambo ya director au script writer hatuangaliagi sana, ili tufanikiwe tuje tuvune ule uchezaji mzuri wa mchezaji. Nini hasa kinachozingatia?
Kwanza ubora tunasema kwenye upishi. Kila kitu unapoanza kukiandaa. Script unapokuwa unaiandaa, unapokuwa unapoichora pale, si ndio? Unapoichora wewe unaichora, unaanza kuicheza. Yaani kila tension lazima uipitie wewe. Mimi nataka huyu mtu anaocheza acheze hivi, acheze hivi. Kwa hiyo ninapochora pale script yangu, kama kuna mtu ambaye anahitaji kufoka, kwa lazima kunaandika kuna foka mwenyewe kimoyo. Kwa hata ninapokuja kuidirect, ninapompa mtu husika anacheza mle ninapotaka mimi. Yes.
Watu wanalalamikia kuhusiana na udirector wa Bongo, sijui producers wanalalamikia kwamba kuna muda inafikiaga mtu akiona budget anaishiwa. Inawezekana script ilikuwa inaenda labda ni season au ni series ilikuwa na episode hata 20, zinachezwa hata 4 tu, humo katikati humo kuna watu wanauliwa uliwa tu, yani inaenda vululu vululu. Ili ikoje?
Hiyo ni kweli, hiyo ni changamoto ya wasanii wahusika ambao unawapa character, lakini si kwa maproducer. Lakini kwa sababu mashabiki zetu ndio wanaotazama, kosa linaenda kwa maproducer. Lakini hiyo changamoto inakuja kwa wasanii. Msanii unampa character au unampa roli kubwa, alafu then yeye anapata changamoto. Kuna muda changamoto inamlazimu aache kazi, ila kuna muda yeye mwenyewe tu anaona ngoja niwakomoe niondoke. Kwa hiyo sasa unakuta huyu mtu ndo umempa uhusika mzuri, si ndio? Na tayari ameanza kuroli hapa kati, anaachia ile kazi, anaondoka. Kwa sasa kama mwandishi unarudi uibadilishe story. Sasa unapoenda kuibadilisha story, unakuta unapoteza ladha ya ile kitu ambacho ulichokianza kukiandaa hapo mwanzoni. Kwa hiyo hii ni shida kubwa ambayo inatokea sana kwa wasanii wetu wa Kitanzania.
Ni kazi gani nyingine ambayo umewahi kuifanya? Kwa sababu hapa tumeitaja tu Tears of Love, labda kuna kazi zingine umewahi kufanya inawezekana zikaenda mjini nini?
Yeah, mimi kuna kazi ambayo the best kwangu inaitwa Kifungo. Yes, Kifungo. Kifungo kwenye A7. Kampuni ya A7 ni kazi ambayo ilikuwa ni bora sana na imefanya vizuri. Pia kuna kazi nayo imefanya vizuri sana kwenye kampuni ya A7 Joto. Kwa nayo imefanya vizuri sana. Kuna kazi nyingine nayo imefanya vizuri sana kwenye A7 inaitwa Upofu wa Moyo. Kwa ni kazi ambazo ukiziangalia unasema kweli huyu mwandishi alikuwa anaona kitu.
Tulipata kesi hapa katikati kwamba bwana Bongo hapo unakuta cameraman ndio director bwana.
Ya, unajua kuna vitu huwa watu wanaingiliana, lakini kiukweli kabisa director atabaki kuwa director, cameraman atabaki kuwa cameraman. Sawa? Kwa nini kuna muda mwingine tunasema cameraman ndo director? Unajua naye anaona, cameraman anaona kitu kizuri kwa sababu ni mzoefu, amekaa nyuma ya kamera muda mwingi, anaona kitu kizuri. Afu kuna muda mwingine budget, mtu anakuwa anakosa budget ya kuwa na cameraman na kuwa director. Kwa hiyo kwa kurahisisha anaona huyu mtu mmoja afanye kazi zote.
Direct, cameraman, edit.
Yes. Kwa sasa unapofanya iko kitu lazima unampa majukumu mengi. Angalie msanii amecheza hivi, uangalie story yako iko hivi, angalie kwenda kuedit, angalie kufanya hivi, yani angalie picha. Kwa hiyo unampa majukumu mengi, mwisho wa siku akitoki kitu kizuri. Kwa hiyo kuna upande kitu kinakuwa kizuri, kuna upande kitu kinakuwa kibovu.
Lakini ipi bora, kwamba inawezekana kwamba cameraman yeye mwenyewe aka direct labda akaja ka edit, au ni vizuri labda tuwe na cameraman peke yake, editor mwenyewe na director mwenyewe?
Yani kiprofessional zaidi. Sasa hivi unajua sanaa yetu imepanuka na ipo kwenye ulimwengu mkubwa sasa hivi, na ushindani umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi watu wanajitahidi. Kwa hiyo unakuwa kila mtu akae kwenye kipengele chake. Kama kuna director basi adirect, Sawa, kama kuna kameramani na ashoot.
Sawa. Kulikuwa kuna malalamiko kidogo unaposema wewe umeanza sanaa 2010, maana yake inawezekana wewe ni shabiki. Yani tukitoa ile kwamba wewe mfanyakazi, lakini wewe mwenyewe vile vile ni shabiki wa sanaa. Ilikuwa inalalamikiwa sana Bongo Movie. Bongo Movie bwana, kuna mpaka utani watu wanaigizia jini la Bongo Movie, uchekaji wake ndio ule ule majini yote. Movie zote utakuta jini linacheka vile vile. Ukikuta labda watu wanaongea kwa tone zile kwamba unajua kabisa huyu mtu anasoma script, anakariri maneno kama alivyo anayaongea. Lakini siku hizi tumeona kuna utofauti kidogo. Ni kwamba nini hasa kikubwa mlichobadilisha?
Kuna vitu ambavyo tumebadilisha kwa sababu unajua sasa hivi tunafanya kazi kiprofessional. Sawa, tunajifunza kupitia kwa wenzetu. Sawa, eh? Kwa sasa hivi msanii, we director, unaona kabisa mtu anavyocheza, anapozungumza speech zake. Unaona huyu anacheza kwa kusoma. Kwa turudi. Alafu pia uandishi ndo kitu ambacho kinachofanya sasa hivi watu wanacheza vizuri zaidi. Zamani mwandishi anakwambia kabisa hapo jini utavuka barabara. Zamani, lakini vile tunavyozidi kwenda, kila tunavyozidi kwenda, kwa hiyo tunaboresha kila kitu. Yaani tunaboresha kila kitu. Kwa ndio maana unakuta sasa hivi watu wanavyocheza hadi kuna watu bado sasa hivi wanasema kweli wabongo wamebadilika. Yaani wabongo sasa hivi wamebadilika. Kweli tumebadilika.
Kuna watu wanasema kwamba uandishi wa script maelezo tu, alafu kuna script ile ambayo mpaka line unawaandikia zile nini dialogue unawaandikia. Watu wanasema dialogue inachelewesha sana kwa sababu wachezaji wengi wa Bongo hawajapitia sana kwenye sanaa, kwenye shule za sanaa au kwenye makundi ya sanaa, zile dialogue zinakuwa ngumu kwao kwamba azikariri na azicheze vile ulivyokuwa unataka wewe.
Kiukweli unajua tuzungumzie ukweli tu. Unajua Mungu anatoa tunu kwa kila mmoja. Unajua kuna mwingine ni mwepesi kushika script. Kuna mwingine kazi kushika script. Lakini sasa hivi unaanza unapoiandaa script yako mapema, unampa mtu anasoma, si ndio? Anaielewa, anaifanyia rehearsal, then mnakuja kufanyaje? Kushoot. Kwa hiyo ndio maana mnapata kitu kizuri. Mimi nimshukuru Mungu, Mideko Media au Mideko Gang, hawa wasanii wangu wako vizuri sana. Yaani sana, yaani unapotuma script saa 2 usiku, asubuhi mnaingia seti. Yaani kila mmoja, hakuna tuingie location, kwanza acha hapo, hapana. Yaani take one chuma. Tumemaliza.
Lakini watu bado wanasema dialogue huwa inakuwa ni ngumu sana, tofauti na script ambayo ni maelezo tu, sijui utafanya nini, utafika pale utamtongoza, utafika pale utamkaripia, utafanya nini, tofauti na dialogue ambayo inasema kabisa wewe utaongea hivi na mwenzako atakujibu hivi. Watu wanasema inaonekana kama bwana wanaisoma mno.
Hamna. Unajua sasa hivi kama narudi kama nilivyokuambia hapo awali. Hakuna, yani wanakalili tu. Yaani kweli mtu unapompa mwongozo mtu anakuwa anaongea sana. Alafu kwenye tukirudi sasa tutafute kwenye shoti zake, maneno anakuwa afanyaje?
Hata kuconnect kwamba
Yes, yeah. Kwa hiyo nadhani umenipata. Kwa hiyo ukimpa script, na sasa hivi wasanii tulivyobadilika wabongo. Yaani mwingine anakwambia mimi siwezi kutumia free dialogue. Mimi nahitaji script. Na kweli yani tumerahisisha kitu. Tumerahisisha kitu. Afu pia zamani kwa nini tulikuwa tunasema watu wanasoma? Yaani we mwandishi sasa walikuwa wanakomoa.
unanisaliti mimi.
Sasa walikuwa wanakomoa na uandishi wao, wanamwandikia mtu barua, tunazungumzia barua, script barua, alafu ana dialogue zaidi ya 3, alafu zote umeandika barua. Atashika. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana maneno yamekuwa mazuri, matamu, unaandika pointi, yani anaongea mtu anajidai, analinga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri sana sasa hivi.
Sawa, tuiongelee Tears of Love unapomalizia kwanza, wakaribishe na watu kuja kutazama.
Tears Love, okay. Tears of Love ni series bora sana na ni series ambayo ina matukio mengi sana ndani.
Wewe ndio mwandishi.
Na mimi ndo mwandishi. Unajua Tears of Love ni inamzungumzia mwanadada ambaye anauza wanawake wenzake, yeye kuingiza kipato. Tears of Love inazungumzia mtu ambaye anatoka kwenye familia ya kimaskini na anapitia kwenye nyakati ngumu, lakini mbali na mahusiano yake bado anapata changamoto nyingine. Sawa, eh? Tunakuja kuangalia tena watu ambao wananyanyasika.
Kwenye mahusiano. Sawa eh? Kwa hiyo ni series nzuri na tumegusa kila mahali. Mtoto, mtu mzima, yani watu wakati, au unaweza ukawaita hata watoto zako mkakaa sebuleni na mkaitazama. Yes.
Watu wanasema mchezaji, msanii, mwigizaji akiigiza vizuri sana hicho kitu, yani ulivyomwandikia ile script akiigiza vizuri sana anakuwa kweli na hizo tabia. Yani kwamba pale yeye haigizi ndo maisha yake. Kuna ukweli juu ya
Amna, sio kweli. Sio kweli.
kuna mtu anaweza kawa wa kilokole lokole na akaigiza umalaya.
Unajua sanaa ni umbo. Sanaa ni umbo. Kwa hiyo wewe kama msanii unaweza ukacheza karakta yoyote na ukafiti.
Ulifikiria nini mpaka ukaamua kuandika hiyo Tears of Love?
Ni Tears of Love ni series ambayo kwanza mabosi zangu walifikiria idea. Tunataka tuende na idea hii. Wao wakanipa idea kwamba sisi tunataka tuende na idea hii, tunaomba tufanyaje? Utuandikie. Sawa eh? Kwa hiyo walivyotoa ile idea na mimi nikamwambia hii idea ni nini? Ni nzuri. Naomba tufanyaje? Tuiandike. Kweli nikaiandika na mpaka sasa hivi tunaifanyia kazi.
Kuna cast zipo nje, kuna natamani siku moja ungecheza nao, au kuna watu ambao labda sehemu fulani natamani siku moja hata ningeenda pale nika direct
Mimi of course wasanii wote ambao maarufu mimi nishafanya nao kazi. Yaani wote ambao unaona yeye maarufu mimi.
kama Kicheche.
Ya Kicheche sijafanya naye kazi kwa sababu wakati Kicheche anatoka mimi niko kwa Clam Vevo.
Umewahi kushoot kule kwa?
Ya, Clam Vevo nimeshoot.
Ulikuwa kama unacheza, ulikuwa director?
Kwa Clam Vevo nilikuwa ni mwigizaji, lakini pia kuna maproducer wengine nilikuwa nafanya nao kazi kwa sababu Clam Vevo alitoa fursa ya wasanii ndani ya Umomo kufanya kazi zao. Kwa sasa kule nilikuwa ni kiungo, niseme ni kiungo, maproducer wengi walinitumia kwenye kuandika story na kufanya kazi zao. Mimi nilikuwa kiungo.
Kama ipi umewahi kuifanya?
Nikiwa kule kuna series inaitwa Ziki. Sawa. Pia kuna Paka Wangu. Sawa. Kwa hiyo kuna Kifungo. Sawa. Pia kuna of course kazi nyingi nyingi sana nimewaandikia watu, yani kazi nyingi nyingi sana. Kwa hiyo ni mastaa ambao nimepita na sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo ukianza kwenye Bongo Movie huko, acha kwa soko la YouTube hapo, Bongo Movie nimepita kila sehemu na ni mtu ambaye anajulikana.
Sawa, neno kwa ajili ya wasanii tu kwa ujumla. Unajua sanaa tunazifanya, kuna muda unapata pesa, kuna muda kutokuwa kugumu, kuna muda yeye utapitia ups and down, yani hilo ni kawaida tu. Sio tu kwenye sanaa, maisha kwa ujumla. Unaweza ukawapa ushauri wowote ule random wasanii wako hapa, lakini na wasanii wengine yeyote atakayebahatika kwa.
Mimi ni washauri wasanii ambao wanaianza sanaa au wapo ndani ya sanaa tayari. Kwanza sanaa inahitaji uvumilivu. Sawa, sanaa inahitaji uvumilivu, sanaa inahitaji muda. Sanaa ukiipatia muda inaweza kupeleka sehemu nzuri. Sawa. Na sanaa ndio maisha yetu. Yaani ukijijua kwamba sanaa ndio maisha yako, lazima uheshimu sanaa. Che, mimi naheshimu sana sanaa kwa sababu familia yangu inakula kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo naheshimu sana sanaa, na ndio maana leo hii unaniona niko kwa Mideko hapa kwa sababu ya kuheshimu sanaa. Kwa kile kipato anachonilipa yeye ndio kinakizi mahitaji ya familia yangu.
Sawa bwana, tumefurahi tumefanya interview na director hapa. Unasema unaitwa director?
Director Chris.
Director Chris. Tumemaliza. Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.